Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Yes.
Jana kizaazaa jioni usiku, zile tu najua jioni lazima kabla mimi pia nilale niangalie kwenye mtandao nijue ndio vipi.
Eh. Oh, si kwa neiba yako.
Ah ah. Kufanya nini kwa neighbor?
Ah, sikafikiri.
Kuna mahali wewe you mind your own business, sio kila siku kwenda kwa neighbor.
Ah, si kwenda.
Ene, kuna jamaa moja hapo jioni ananitumia message anasema, "Manzee Ateya, niko katika hali ya mshike mshike.
Anamshika nani?
Nimetoka church kukam home. Sasa hawa walikuwa na hagiana. Bibi yangu akaangalia kwa shati, anaona kuna makeup nimejipakapaka. Ameleta shida. Hata hanisongei,
Juu ya
si amepata makeup.
makeup kwa shati.
Tetesi yake ni, in this era of coronavirus, how did you go hugging people? Bibi ameleta shida.
Okay, lakini
Ngoja Mwala, mabibi wengi huleta shida akipata makeup ama apate nini yoyote tu kwa shati yako.
lipstick. Yes.
Ukweli tu, wanawake wengi huleta shida, na hili sio jambo la kujifanya.
Eh. Hapana.
Sasa huyu jana akija, makeup imepatikana kwa shati akitoka church, akaulizwa ni nini, kuangalia, kumbe hata yeye alikuwa hajui, akasema ni hug.
Yes. Au we. Hapo ndio sasa shida ina.
Swali ni, si wamekataza mambo ya kuhug?
Eh.
Eh. So we umeamua you don't care about your family, you don't care about us, you went hugging people. Bibi amekaa mbali.
Okay.
Mengine hata nikikwambia utaamini.
Sikiliza hapa Sonko, hata wewe usikuwe na haraka. Hii mambo ya hugging inakuwaga kwetu Afrika ni natural. Tumezoea. Ni kitu tumezoea.
Kuhug ni ya Afrika.
Si usikilize. Shida yako ni kubishana tu hapa, umekuwa Melody. Hii kitu si tumezoea.
Nini kuhug?
Yes. Tunahagiana kila siku, si mara ya kwanza. So hiyo tangazo ilitokea. We need to adjust pole pole. Si ati ni kitu itafanyika whoop. Manake itafika mahali tutawacha, lakini kwa saa hii unajipata kibahati mbaya.
But don't you think huyu bibi, don't you think huyu bibi ako na point?
Bibi hana point kwa sababu ni mazoea tuko nayo. So angoje with time, wiki ikiisha tutakuwa tushaachana mambo ya hug.
Lakini mbona mimi naona kama huyu jamaa anaweza kuwa pia ni muongo. Kanisa zote zilisuspend hugging, zikasuspend salamu. Yeye alikuwa na hugiwa kanisa gani?
Na si nakwambia ingine inatokea bahati mbaya kwa sababu ya mazoea. Mazoea pia huwa yasemwaje, mazoea ni nini? Ni ugonjwa. So mazoea yana tabu.
Yana taabu. Ndio.
Sasa tunajipata kwa hizo hali, hata watu wengine unajipata tunapeleka tu mkono kusalimia mtu anakuambia, ah, unajua kuna oh, by the way. Kwa hivyo si kupenda yake. So huyu mbibi aache pang'ang'a. Mbona aliagiwa? Hakuna kitu alikuwa na expose. Ni mazoea.